Taifa umefanya mkutano leo jijini Nairobi kuangazia masuala muhimu katika wizara hiyo. Akizungumza katika mkutano huo na wanahabari hii leo, katibu mkuu wa wizara hiyo Raymond Omollo amebainisha masuala ambayo walilainisha mwaka jana, huku wakitazamia kufanya zaidi kwa ushirikiano na wadau wengine wa maendeleo.
Broadcasts to the world where
Katika hatua ya kuongeza utekelezaji na ushirikiano, Wizara ya Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa wamekutana na washirika wa maendeleo mbalimbali katika hoteli ya Serena jijini Nairobi kwa lengo la kulinganisha mageuzi na mipango ya kitaifa kwenye mageuzi ya taasisi ndani ya sekta ya usalama.
it's clear and I think serves as a threat.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Raymond Omollo alisisitiza umuhimu wa mageuzi kamili zaidi ya ujenzi wa uwezo kwa maafisa, akisisitiza umuhimu wa kushughulikia mapengo ndani ya huduma ya polisi ya kitaifa na huduma ya magereza ya Kenya, akirejelea ripoti zilizowasilishwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga.
The institutional reforms within the security sector. So whether it's the reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, and generally the reforms within the coordination of national government administration. At the end of last year, the Chief Justice Emeritus Maraga presented a report, and that report had a raft of recommendations, almost 600 of those recommendations that needs to be implemented for making a difference within the three sectors or the three services. And we've been able to break down those recommendations and prioritize what needs to be implemented immediately, what needs to be implemented in the medium term, and also what will take 2 to 3 years to actualize. And while at it, we have also been then able to isolate a few of those recommendations that would require policy guidance and direction from the leadership, the top leadership in government.
Omollo alifafanua juu ya kuipa kipaumbele masuala muhimu, kuhakikisha njia ya kimkakati katika utekelezaji na kuomba ushirikiano mkubwa hasa katika mipango inayolengwa kujenga amani, kutatua mizozo na ushiriki wa wananchi na kuhamasisha uwekezaji kwa maafisa wa ngao ili kuimarisha uratibu wa sera na programu za serikali katika ngazi ya msingi.
I can't overemphasize the fact that we need to be much more coordinated than we are. Of course, we are doing well, but it is possible to do much more than we are doing in terms of the coordination.
Martin Macharia, Look Up TV.